Waandishi wa habari, mambo haya ni mambo mabaya sana. Kuna sheria ilipitishwa bungeni pale mwaka huu 2024 ambayo ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya mwaka 2024 kifungu namba 10 kifungu kidogo cha kwanza C. Hiki kifungu kimetoa mamlaka kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ambaye ni kada wa CCM ambaye ana mgongano wa maslahi kwenye zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024, mwezi ujao. Mohamed Mchengerwa kada wa CCM ndiye ambaye ofisi yake imesimamia zoezi hili, limepoka sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C ambacho kinataka zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa liweze kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio sheria ilitungwa mwaka huu pale bungeni, lakini zoezi hili limepokwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ni kada wa CCM ambaye ana maslahi na uchaguzi huu. Na hatumpingi Mchengerwa kwa sababu eti ni mkwe wa Samia, hapana. Hatumpingi Mchengerwa kwa sababu Rais Samia alisema na kifua kipana, si ndio? Bali sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinazuia watu wengine kujishughulisha na shughuli hii, kinataka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mimi nimpongeze sana, niwapongeze sana waliofungua kesi ya kumzuia waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu au kuzuia TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu. Kuna watu wa Tanzania wenzetu waliofungua kesi pale Dar es Salaam Mahakama Kuu, Bobu Wangwe, Mzee Buberwa Kaiza pamoja na Ananilea Nkya walifungua kesi ya kuweza kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kesi hiyo imekuwa ikipigwa na danadana, na kesi hiyo ni kesi ya Watanzania, na kesi hiyo walizuia TAMISEMI, wamefungua kuzuia TAMISEMI isiweze kusimamia uchaguzi huu kwa sababu waziri wa TAMISEMI ana maslahi, ana mgongano wa maslahi na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Yaani refa ambaye ni refari anaenda kuchezesha timu mbili, timu A na timu B, alafu refari anasimamia ni mshabiki wa timu A, anawezaje kulitendea haki timu B? Mchengerwa anawezaje kuwatendea haki wa Tanzania ambao wanataka kupigia vyama vingine kura? Anawezaje kutendea haki vyama vya upinzani kama Chadema, ACT na vyama vingine vya ambavyo vinashiriki katika uchaguzi huu? Kwa sababu yeye ndiye anayetunga hizi kanuni kinyume kabisa na sheria ya uchaguzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Yeye ndiye anayetunga hizi kanuni, na yeye ni waziri na ni mwanachama wa CCM, ni mbunge aliyechaguliwa kwa tiketi ya CCM na ni waziri aliyeteuliwa na rais ambaye ni kada wa CCM. Kwa hiyo kuna mgongano wa maslahi moja kwa moja, ataenda kukipendelea chama chake, Chama cha Mapinduzi. Na jambo hili tumeona kesi hii inapigwa danadana mahakamani hadi leo hatima ya waliofungua kesi haijapatikana na hatima ya Tanzania haijapatikana, kwa sababu kesi hiyo sio kina Bobu Wangwe, ile ni kesi ya Tanzania. Hadi leo majibu hayajatolewa, inapigwa danadana, na wanasema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kuchelewesha haki hii ya Watanzania ni kuweza kunyima haki ya Watanzania. Sasa mwisho wa siku wanataka wapige danadana, uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike mwezi wa 11 tarehe 27 ili kesi hii iendelee bado kupigwa danadana, na mwisho wa siku Watanzania waweze kunyimwa haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka, na TAMISEMI ambayo imehodhi mchakato huu kinyume na sheria kabisa iendelee kusimamia ili mwisho wa siku waweze kuipatia CCM ushindi wa kishindo ambao ni kinyume kabisa. Na ndio maana mwanzoni ninapoanza kuzungumza nimesema tunaenda kupata uchafuzi mwingine wa serikali za mitaa mwaka 2024. 2000 na 19 tulikuwa na uchafuzi wa serikali za mitaa, tunaenda kuwa na uchafuzi mwingine wa serikali za mitaa, na tunaenda kuwa na uchafuzi kwa sababu ya dosari mbalimbali ambazo zimejitokeza. Kwa wito wangu mimi, bado serikali kama ina dhamira kweli, bado inatakiwa uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama ambavyo sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinavyotaka zoezi hilo lifanywe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio TAMISEMI. Lakini jambo hili ndugu zangu, niseme tu kwamba waziri wa TAMISEMI aache kupoka mamlaka ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hili jambo ni hatari sana, na watakaoenda kuleta machafuko katika taifa hili ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia watendaji wake wa mitaa, kupitia watendaji wake wa vijiji, kupitia watendaji wa kata. Maanake wameharibu zoezi hili, hawezi. Sasa jimbo la Mbozi tumekubaliana kwa pamoja kwamba mambo yafuatayo yatafanyika tarehe 27, lakini pia kuna mengine yatafanyika hapa katikati kabla ya tarehe 27, kwa sababu kwa ratiba ambayo inavyoonyesha kuanzia tarehe 21 siku ya jana hadi tarehe 27, baada ya kubandika orodha ya piga kura, wale waliojiandikisha, kanuni nasema waliojiandikisha kupiga kura katika maeneo yao wanaruhusiwa kwenda kuweka pingamizi, ili wale ambao wamejiandikisha ambao ni mamluki, ambao ni hawaruhusiwi pale wameweka orodha feki, ile kanuni inaruhusu kwenda kuweka mapingamizi. Viongozi wetu wa chama wameagizwa na uongozi wa jimbo kuwaambia wananchi huko chini na kuwaelimisha waliojiandikisha wote, wakiwepo viongozi wa chama, kwa sababu viongozi wa chama nao wamejiandikisha pia, nao ni wapiga kura, pamoja na wananchi wengine watashirikiana kwenda kuweka mapingamizi, kuweka pingamizi kwa wale wapiga kura feki walioandikishwa, ili tarehe 27 mwezi wa 11 wasipige kura. Hiyo ndo hatua namba moja ambayo viongozi wa jimbo wameichukua kwa jimbo la Mbozi. Tayari maagizo yameshatolewa kwa viongozi wetu kata zote 11 waendelee kuweka pingamizi hadi hapo tarehe 27, kuanzia tarehe 21 siku ya jana hadi tarehe 27 waendelee kuweka mapingamizi kwa wale wapiga kura feki, wapiga kura bandia waliowekwa na watendaji kwa maagizo ya msimamizi wa uchaguzi na kwa maagizo ya Mchengerwa. Jambo la pili ni kwamba mapingamizi yakitupiliwa mbali, kama hayatafanyiwa kazi kwa wakati, wakibeza au wakiwadharau wananchi watakaoweka pingamizi au mapingamizi, maana yake kitakachofanyika, hatutakubali ujinga wa namna hiyo. Tumechezewa mwaka 2019, tumechezewa mwaka 2020, hatutakubali mwaka 2024 kuchezewa tena. Tuko tayari kupambana hadi tone la damu ya mwisho, kwa sababu tumechezewa vya kutosha, tumeumizwa vya kutosha, tumepigwa vya kutosha, sasa basi. Lakini jambo lingine, mawakala, tunajua huko mkakati unaoendelea wa kuingiza kura feki, kwa sababu haya majina yaliyokuwa yamebandikwa feki ya iko namna mbalimbali ambayo itafanywa, kwa sababu zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura hakuna vitambulisho vinavyotumika huko. Kama mtu jina lake liko pale anaweza karuhusiwa kupiga kura. Tumesema kwamba wazuiliwe, kwa sababu tutaweka mawakala ambao ni wenyeji wa maeneo husika, watazuiliwa. Lakini jambo la pili tumesema kwamba kama wataka kupenyeza kura feki ambazo zinaandaliwa, tunajua tunatetesi jimbo la Mbozi, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe na maeneo mengine yote zinaandaliwa kura feki ambazo watapewa makada wa CCM. Anapoenda kupiga kura anazificha hizo kura. Akipewa yeye kura atakuwa na kura nyingine aidha mbili au tatu, atazitumbukiza na pia na ile kura nyingine moja watazitumbukiza kwenye sanduku la kupigia kura. Hicho kinapangwa, tunajua, kwa sababu kila wanapopanga watu wawili mmoja ni wa kwetu, kila wanapopanga watu watano mmoja ni wa kwetu, kila walipo wa sita wanne ni wa kwetu. Kwa hiyo tunafuatilia kwa ukaribu sana, tunajua kinachopangwa na kila kitu, Kwa hiyo hao wanaoandaliwa kupewa kura feki wajiandae, na kama kuna mtu amewatuma huyo mtu hatawasaidia. Wanambozi tuko tayari kulinda haki yetu, tuko tayari kuwazuia wasiweke kura feki. Watazuiliwa na mawakala wetu, watazuiliwa na wapiga kura, watazuiliwa na wanachama wetu, bila pia watazuiliwa na watu wengine bila kujali vyama, itikadi ya vyama vya siasa, kwa sababu hatuwezi kujenga nyumba ya ghorofa kama tumeanza na msingi wa tofali mbichi. Unajenga tofali mbichi alafu nataka eti ujenge nyumba ya ghorofa. Mwakani ni uchaguzi mkuu, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa mbunge na uchaguzi wa rais. Hatuwezi kwenda kupata diwani mzuri, madiwani wazuri, hatuwezi kwenda kupata mbunge ambaye atatokana na kura za wananchi na rais atakayetokana na kura za wananchi, ikiwa huku chini tumeshaanza kuharibu tayari kwenye serikali za mitaa. Ni hatari sana. Hawa viongozi hawa waliopita kimchongo mwaka 2019 kwa miaka 5 waliokaa walikuwa waitishi mikutano ya hadhara kwa miaka 5, hawajasoma mapato na matumizi kwa miaka 5. Wanasubiri msiba ukifika ndo wanaanza kuomba eti nataka tuna matangazo ya serikali, anataka hodhi msiba. Watu wako pale kuomboleza ndugu yao amewaacha, anataka kuhodhi msiba, atumie masaa mawili kutoa matangazo ya serikali, kwa sababu wananchi waliwakataa, kwa sababu hawakupita. Wananchi hawakuwachagua, walipita kimchongo, walipita bila kupingwa. Sasa hatutarajii trip hii apite mtu bila kupingwa tena. Hatuko tayari tena, hatuko tayari tena, tumekataa kato kato, tumekataa kabisa. Kwa hiyo jambo hili naona nataka kujirudia tena mwaka 2024, watu wapite tena kwa uhuni uhuni tena kama mwaka 2019. Wanambozi hatuko tayari, Watanzania hatuko tayari, hatuko tayari kupata mateso mengine kwa miaka 5, kwa sababu huku kwenye vitongoji, huku kwenye mitaa ndiko ambako kunatokea misiba, huku ndo kunatokea matatizo. Ukiambiwa nenda kachukua barua ya kwenda kumdhamini ndugu yako polisi, wanaoandika ndo hawa hawa. Huku ndo kuna barabara za mitaa ambazo mpaka leo haziko vizuri, kwa sababu hawashirikishi wananchi, ambako ndo kuna michango ambayo ni michango mikubwa ambayo wananchi hawashirikishwi. Utadhani wanajenga mnara wa Babeli, ambako huko chini ndio kuna matatizo makubwa, wanakula pesa za wananchi, ndiko ambako mambo takataka zote zipo huku. Sasa wamefanya kwa miaka 5, imetosha. Sasa tunaenda miaka mingine 5. Hatutakubali Wanambozi, hatutakubali Watanzania, tuko tayari kupambana hadi tone la damu ya mwisho. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia ajue kwamba hata ile 4R ambazo wameendelea kuzihubiri, yale maridhiano ambayo wameendelea kuyahubiri, ajue kabisa kwamba na Watanzania wameshajua kabisa kwamba lile ilikuwa ni changa la macho. Ajue kabisa kwamba Watanzania wameshajua kabisa ile ilikuwa ni kuwapotezea Watanzania muda ili uchaguzi wa serikali za mitaa ufike, ili wafanye uchafuzi kama mwaka 2019. Alikuwa anazungumza yale maneno ili ifike mwaka 2025 wafanye uchafuzi mwingine kama mwaka 2020. Watanzania hatuko tayari. Waliopita bila kupingwa miaka 5 iliyopita inatosha. Kama kuna mtu mwingine anataka kufanya hivyo, ajue naye atapita bila kupingwa. Unaweza ukapanga wizi, na wizi ni dhambi. Na hata ukisoma Mithali 14 mstari wa 34, Biblia Takatifu imeandika haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Hatutaki taifa lenye dhuluma, tunataka taifa lililotamalaki haki. Tunataka Mheshimiwa Rais ajue kabisa kwamba mchakato huo wa uandikishaji wa daftari la mkazi kwenye vitongoji, haki ya wananchi imeshapokwa tayari. Uchaguzi hautakuwa huru, hautakuwa wa haki kwa sababu ameshakosea mchakato tayari. Ajue kabisa Watanzania hatakuwa tayari. Anaweza akapanga kunyang'anya, anaweza akachanganya akapanga kupora, lakini hatujui. Magufuli naye alipanga hivyo hivyo, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamchukua. Sasa leo unapanga, kesho Mungu anapanga jambo lingine. Hatutaki turudi huko sisi. Baada ya kuzungumza haya, ndugu zangu